Kila ngonu.
Hiyo ni lugha gani naongea? Si uongee ile lugha tunasikia. Sasa utasaidika aje?
Kila ngonu ni ya, kila ngonu ni ya kwakwa.
Yuko huko unaposema nini?
Kila ngonu ni ya kwakwa.
Ni matusi ama ni nini?
Nje kushemka sheru yao.
Maybe she's finally losing
Eh?
Nje jini mwira wifu kuro, wifu lwa kikimore.
it.
Mwira wifu kuri. Ngoe ndumi.
Ni kutukana natukana watu ama ni nini wewe madam?
Anaongea kikwao.
She is speaking in tongues. Wacha aongee vitu zenye anaongea.
Or maybe she finally lost it.
Ikiwa gari alikataa nayo, si akae nayo? Eh? Uhai ya ununuli yangu ina pesa.
Kweli.
Mungu amenizuia kukufa, amenizuia kwa hiyo mitego yote, amenifunikia, amenisaidia.
Kweli.
Mi siwezi linganisha mali na uhai. Hmm?
True. Ni kweli.
Hii mikono imebarikiwa Samaritan. Si eti baraka zangu zimeisha juu vitu zimenyakuliwa na mtu. Mikono yangu imebarikiwa na ninaamini Mungu mwenye ni tajiri. Tajiri.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Wakaro, mie ndigũkĩte gũkũrehera maũndũ maya moru. Niona ndĩrerĩtwo anga nĩegũka kũrehe documents.
Mimi hata hebu Samaritan kaa chini. Hii ni mambo gani? Hmm? Sasa hii ni shetani gani Samaritan? Hmm? Ni nini amekuja kufanya? Mimi Samaritan ni mambo ya huyu mtu sitaki, hata jina yake kuitaja ninaumwa na kichwa, sitaki, wacha nikae hivyo. Hmm? Ile mambo amenifanyia imenitosha. Imenitosha Samaritan. Hmm? Guy. Samaritan unajua
Mam, mi naomba msamaha. Sababu mi nilikuwa nafikiria that anakuja kutoa document na mi ningeomba aweze kama ni sell aweze kula. Juu mi niliambiwa that wakili wake amesema na amesema na amesema. Sasa mi ningebishana aje mam na yeye?
si mambo yote mtu anaongeaga Samaritan, lakini eh? Unajua Florence alikuwa akae huku miezi 3. Eh? Arudi. Saa hii hata akimaliza ndio atarudi. Eh? Atakawia juu ameanza kuchukua process ya mtoto Wangari. Eh? Hata amembadilisha shule. Sababu zile vituko tumejionea kwa hii nyumba Samaritan. Hmm? Huyo mtoto kuna siku aliweka chakula kwa meza akule. Alipata huyo guka yake akiwa na karatasi, sijui ni nini alikuwa anataka kufanyia chakula. Vile mtoto alitokelezea akamuuliza, "Gai, chakula yangu." Mtoto akaleta chakula kwenye nilikuwa, akaniambia. Mimi hiyo chakula nilifunga na karatasi nikatupa kwa takataka, juu hata huwezi pea kuku. Hmm?
Sasa hiyo ni nani anafanya hiyo mambo? Kuka yake.
Huyu kibe. Hmm? Wacha hiyo. Kuna siku angalia ameniambia ati kukaa anamuita hivi bedroom, sijui ampatilie nini. Eh? Huyu mtoto alitupea story mingi sana tukiwa na mama yake. Hiyo ni mambo gani Samaritan? Ikiwa mtu mzima analala na mtoto wake Vero, mtoto wa form 2. Hmm? Hiyo nayo ni mambo gani Samaritan? Hmm? Tu mambo mambo.
Kuna
Hmm? Mtoto anasema akienda hivi kukaa na mfuatanga, akienda hivi kukaa na mfuatanga. Kuna siku alimfuata akivaa nguo. Hmm? Kwa bedroom yake. Hiyo mambo Samaritan unaona kama ni ya kunyamaziwa hata kama. Hmm?
we.
Na mimi sitaki huyu mtoto aongee mambo mingi. Alituambia hiyo mambo na mama yake na siwezi kosa kukuambia. Hmm? Sasa hata Florence alisema hapana mama. Hmm?
Tumeongeongea na
Wacha nitengeneze mambo yangu. Anajaribu kutafutia mtoto vitu. Hmm? Ndio na yeye waende na yeye aweze kwenda na yeye.
Itakuwa rahisi sababu sahii Wangari ni msichana mkubwa sana saizi, atakubaliwa kweli?
Hmm?
Sababu US saizi kuna restriction mingi, kuna vizuizi mingi sana. Atakubaliwa kweli kuweza kuenda na yeye US kulingana na venye mambo ziko sahii huko?
Mungu atasaidia sababu sisi tunategemea Mungu mwenye hafanyi mambo kawaida. Si lazima mambo ifanyike kawaida vile watu wanajua. Hapana. Kuna Mungu hubadilisha mambo, anairahisisha.
Kweli.
Eh? Hii mambo imekuwa ngumu sana Samaritan. Na huyu mtoto, eh? Badala ya kupata shida ama tugojee tukikawia na ameongea mambo zenye hazieleweki, hata we hata utaenda kuuliza kuka yake umuulize aje, na ni ukweli hana adabu na hajijui na hajielewi. Eh?
Na hii kesi venye Florence amekuwa akisukuma sukuma hii kesi, anaisukuma anaisukuma anaisukuma. Mzee asipotoa hii document ya mwisho ya Juja mam, utafanya nini?
Sasa mimi sitagojeka juu ya vitu zingine. Eh? Ikiwa alikataa na akakataa kabisa Samaritan, eh? Kusaini karatasi vitu zangu zirudi kwa mikono yangu, na kama nimeishi kuziweka kwa mikono yake tukiwa joint, eh? Wananitafutia mpaka death certificate, auze mali yangu apelekee maraya Samaritan, eh? Ni ya nini inanisumbua? Mi nitakufa juu ya mali, eh? Si akae nayo. Ikiwa gari alikataa nayo, si akae nayo, eh? Uhai ya ununuli yangu ina pesa.
Kweli.
Mungu amenizuia kukufa, amenizuia kwa hiyo mitego yote, amenifunikia, amenisaidia.
Kweli.
Mi siwezi linganisha mali na uhai.
True. Kweli.
Hii mikono imebarikiwa Samaritan. Si eti baraka zangu zimeisha juu vitu zimenyakuliwa na mtu. Mikono yangu imebarikiwa na ninaamini Mungu mwenye ni tajiri. Tajiri wa matajiri Samaritan. Mungu wangu ako pangi loan. Na hamukiangi kiti yake ikaliwe na mtu mwingine Samaritan. Mungu wangu hakufanyiwa kura. Eh? Sio kuchaguliwa, alichaguliwa. Alikuwa before kuwe na kitu yote kwa hii dunia. Yeye ndiye aliumba kila kitu. Mimi naamini huyo Mungu Samaritan. Mungu akitaka kunipea gari saa hii, eh? Hata sekunde haitaisha. Mimi sioni zenye zimepotea ama zimefanywa mambo. Hapana, siangalii hizo. Kwani Mungu mdomo yake kusema kuwe na hii, kuwe na hii, Iko na nguvu kiasi gani? Nihisi kusumbuliwa na mwanaume, eh? Mwanadamu kama wale wengine haisi kunisumbua kuniumiza kichwa, eh? Niishi na maumivu? Hapana, sitaweza. Mimi sijui ni nini alikuwa ameleta huku na hakuna kitu tumesaidiana.
Na mam, Karo tuliona walihusika na mambo ya walisaidiana na baba yake kutoa mimba ya Vero. Na Karo saizi tulisikia aliweza kushikwa. Kulingana venye mambo inaendelea, ile wakati mwingine niliona umemsamehea na ukasema ati ameokoka.
Ndio hiyo tena passport imeibiwa.
Passport ikaibiwa, vitu zikafanyika. Wewe unafikiria Karo atawahi badilika? Na wewe kama mamake unafikiria kama utaimsamehea kwa vitu ambazo amekuwa akifanya?
Ni kunizoea, walinizoea sababu mi sinanga mambo mingi. Sinanga ile hasira ama kubeba mambo. Walinizoea. So mtu akijikoroga akiona hii mambo imeenda hivi, nikirudi kwa mama Karo, nikimwambia hivi na hivi, nitasolve. Mimi saa hii sina haja na mtu yoyote. Ndio nimemsamehea. Tunampelekana na yeye wapi? Ako na kwake, mimi niko na kwangu. Ni wapi tunapelekana na wao? Mimi sina biashara na wao Samaritan. Na sitaki mtu wa kunizingira hapa.
Mimi nataka kufocus na mambo yangu na Mungu wangu.
Ni kweli.
Mimi hata huyu mtoto akichukuliwa na Florence nitafurahia sana. Juu hata yeye ataniondolea stress.
Na mam, sababu hii mambo venye inaenda ikikuanga rahisi, mambo inaenda kuwa ikiwa rahisi. At least saizi naona umerelax, umeacha stress mingi. By any chance pengine Wangari akose kuenda US na mama yake, mambo ichukue kama isemekana ya kwamba hiyo kuenda imekuwa postponed. Unajua sababu tujui serikali imepangaje. Inaweza enda huko mambo ikuwe ngumu. Juu hata venye nilikuwa naongea na Florence, alikuwa ananiambia that si kitu rahisi kupata visa ya mtoto kama huyo ama kupata venye anaweza enda kule si kitu rahisi tu vile. Ikisemekana iwezekane na Wangari isemekane but that atabaki hapa na wewe, unaenda kufanya nini kama shosho yake?
Mimi Samaritan hata kuhama naweza hama na niende nikakomboe.
Uache kwako kule ambako umenunua.
Ikiwa huyo mzee atafunguliwa, mimi mambo ya makelele na stress ndio staki. Na kujionea vituko vituko.
Mm.
Eh? Sahii nimerelax Samaritan. Ati hakuna mtu atatoka na huko akuje kunikelelesha na kuongea mambo yenye haieleweki, sijui nini.
Mm. Mm.
Eh? Mimi nimerelax na niko na amani mingi sana.
Mm-hmm.
Ikiwa akitoka na huko ndio itaniletea shida, hata hii nitamuachia akae. Nitaenda kurent na mtoto wangu. Nikae mahali niko na amani, niko na furaha na niko safe na niweze kuendelea na kazi ya Mungu.
Mm.
Hivyo tu.
Kwa hivyo uko tayari kurenta hata mambo zikienda venye zitaenda, wewe uko tayari. So mali yako unaweza iacha uende,
Sai Samaritan nitaiacha.
na ni kuna haja gani tushinde tukifuata mali yenye unajua kabisa hautafuatana nayo, na uko na wasichana wawili.
Gari ni hiyo.
Sitasema uko na mzee sababu unaona mambo zenye zimefanyika.
Hiyo mali si mumefuatilia kabisa Samaritan.
Mm, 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 mm.
Eh? Mumefuatilia na chifu akakuja aka irrevoke.
Yeah.
Si ndio?
Na hata kotini pia wamesign, wamepiga muhuri.
Lakini huyu juu alikataa kusaini hii karatasi.
Mm. Mm.
Unaona kama vitu zitanirudia aje? Na mimi
Unajua koti ndio inafaa kurevoke. Hata venye chief aliandika hiyo mambo yote, nilienda nikachunguza nikaona ni juu huyo ni anaitangwa nini? Anaitangwa nini hao wa serikali, ni mfanyikazi wa serikali. Na anafanya hivyo ndio aweze kutimiza mambo ambayo anafaa kutimiza akiwa kwa ofisi ya serikali.
mtu amejaribu kukuua Samaritan juu ya mali. Kwa nini anakataa kurudisha mali yangu kwa mikono yangu? Anakataa kusaini kwa nini? Ni nini kinafanya akatae?
Na sitajibu hiyo swali mam, lakini kwa uzuri mam tu, alikuwa amefanyia Wangari chochote?
Hakuna kitu alimfanyia, lakini huyo mtoto unajua amejionea vituko zenye zinaendeleanga huko.
Yeah.
So huyo mtoto ako karibu na mimi sana.
Mm. Yes.
Na hakuna kitu inafanyikanga akose kuniambia.
Mm.
Hakuna kitu amemfanyia.
Mm.
Lakini kama anamkuta akivaa nguo, eh?
Mm. Mm.
Mtoto anatoroka anajifunga shuka.
Mm.
Ngai, shosho kukaa na kuja mahali ninavalia nguo.
Mm.
Sijui nini kukaa alikuwa ananifanya hivi.
Mm-hmm.
Hmm?
Mm.
Sijui nimemkuta kwa chakula.
Mm.
Hiyo ni nini Samaritan? Hiyo ni mambo gani? Hmm?
Kwa hivyo kama mlichunguza na mkajua that hakuna kitu kilifanyika,
Hakuna kitu imefanyika.
na unajua ni vibaya sana mtoto kama huyo akiongelelea babu yake vitu kama hiyo. Hiyo ni aibu.
Si ndio?
Na ni vizuri sana Florence alichukua hatua.
Hata hakuna heshima.
Akasema ya kwamba anafaa kuenda na yeye wapi? Kule. Na Florence amefanya kazi nzuri sana. Juu hizi mambo zote hazingekuwa fast hivyo kama angetokea, na pia maaskari wamefanya kazi nzuri. Unaona? Na sasa tunangojea tuone kama atatupeleka huko kwenye anasema hiyo document ziko. Juu nilisikia akisema hapo kwa police station sijui walichimbia
Sasa anasema kesho ndio tu aletwe tena.
ati aletwe tena. I think ana miss nyumbani.
Hiyo mambo yote kwani mimi nakaa si yuko na kichwa mzuri Samaritan?
Mm.
Hiyo mambo yote mtu amefanya. Eh? Ni kunipenda gani anakuja kuniambia nakupenda?
Wacha tutafanya hivi.
Ati sijui nilikuwa nafanya hii juu yako.
Mam, tutafanya hivi.
Hmm?
Mimi kesho nafuatana na yeye na hata sitashinda nikikupigia.
Mahali mapolisi wataniambia tuende, mi nitafuatana na wao nione chenye wanataka kutuambia, lakini for now mi nimeomba msamaha kama kuna kukosea tumekukosea. Nimeona venye amekuja hapa hata ni kudisrespect kuanza kuongea maneno alikuwa anaongea, lakini mi nimeomba msamaha sana na tusamehee because haja yetu haikuwa tufanye hii mambo yote tumefanya. Nilikuwa nafikiria anakuja kutuambia documents ziko mahali fulani, lakini anakuja tu kuongea the same thing, anajirudia tu yeye mwenyewe anajirudia.
Anagojea atolewe tu hizo nini huko ako. Atolewe tu akuje amalize ile kitu alikuwa amebakisha. Eh? Na mimi Mungu wangu hatakubali.
Na ni kweli.
Eh? Ni kushindwa nashindwa atafanya nini? Sasa anaona hii roho yangu vile amenizoea tu niko hivyo tu. Mimi imagine Samaritan nilimaliza na yeye. Mi sina haja na yeye na sina bwana. Hmm?
Wow. Mimi nitaenda nyumbani na unajua nikikuhitaji huwanga nakuja. So in case of anything huko chenye watasema ni sawa, lakini mimi sitakubali tena alete huku aanze kusumbua. Hata nilikuwa nimeambia maofficers wasikulete. Ni venye tu walisumbukana kwanza kushinda wakiniambia nikuje nikave, wakisema unajua officers wanataka aseme ukweli mahali document iko hiyo ya Juja.
Unaona kama atakubali kuenda kutoa? Unaona kama ni ukweli?
Siko sure. Siko sure. Na ndio sitaki kukuinvolve kwa hiyo maneno.
Eh?
Nataka aende azitafute huko kama hauko. Kama wewe hauko, kama ni kusema anasema ziko mahali fulani, atoe. Kama zitaletwa ni sawa, asipo anaozea ndani. Hivyo tu ndo tutasema mama.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show